Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Spika kwa nafasi. Mheshimiwa Spika, kwa mara ya kwanza na mimi nachangia bajeti ya serikali, lakini sio kwa mara ya kwanza kabisa, bajeti hii kuu ya serikali siku ya kwanza. Mheshimiwa Spika, natamani nisome kipande kidogo cha hotuba ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha kabla sijaanza kuchangia, kwa sababu lengo langu leo nataka nichangie zaidi kwenye kilimo. Mheshimiwa Spika, ukurasa wa 12, Waziri wa Kilimo alituambia kwa kutambua ukweli kuwa asilimia kubwa ya wananchi wetu wanaishi vijijini na ambapo kilimo ndio misingi wa ustawi wa maisha, serikali ya CCM chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeendelea na dhamira yake ya kuboresha maisha ya wananchi kwa kuongeza bajeti ya kilimo kutoka bilioni 294 mwaka 2021/22 hadi bilioni 954 mwaka 2022/23 na kufikia bilioni 970.8 mwaka huu ambao tunauanza. Kuongezeka kwa bajeti ya kilimo kumewezesha kuongezeka upatikanaji wa pembejeo za kilimo, kuanzishwa kwa kilimo cha mashamba makubwa ya pamoja, kuimarisha tafiti na huduma za ugani, kutolewa kwa ruzuku ya mbolea kwa wakulima na kuanza kwa miradi ya ujenzi wa ukarabati wa skimu za umwagiliaji na miundombinu. Mheshimiwa Spika, nimesoma kipande hiki ili kukumbusha tu maelezo mazuri ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha, dhamira njema ya serikali kuhusu kilimo chetu. Mheshimiwa Spika, sisi wananchi wa mkoa wa Singida, mkoa wa Simiyu na mkoa wa Dodoma tulipewa kazi ya kuzalisha alizeti kwa wingi ili tukupunguza pengo la mafuta katika nchi yetu. Lakini Mheshimiwa Spika, leo ni majuto makubwa sana kwa wakulima wetu. Majuto yanakujaje Mheshimiwa Spika? Baada ya kupunguza, badala ya kuongeza kodi ya mafuta yanayoingizwa nchini, sasa yanakwenda kupungua. Lakini leo tunapozungumza Mheshimiwa Spika, kilo ya alizeti sasa ni shilingi 500. Hapa mjini Dodoma tulipo hapa, ukitaka kununua geleni ya mafuta ya kula ya alizeti ni shilingi 18,000, ikizidi 20,000. Hivi leo tunazungumzia nini juu ya mkulima wetu wa Tanzania? Ananufaikaje na kilimo hiki ambacho serikali ilitoa mbegu, ikatoa ushawishi mkubwa kwa wananchi ili walime alizeti? Leo imeshuka sana. Tunapoenda kupunguza kodi za mafuta ghafi yanayotoka nje, tunaenda kuwaua wakulima wetu. Mheshimiwa Spika, ninaomba serikali iache uthubutu huu inataka kufanya. Tusaidie wananchi wa Tanzania, wakulima wetu ambao walitumia nguvu kubwa na ushawishi wa serikali. Mheshimiwa Waziri Mkuu alikwenda Singida akafanya mkutano kushawishi wananchi walime sana alizeti. Wizara ya Kilimo ikaleta mbegu, wananchi wakachukua na wamelima. Leo alizeti imeshuka sana, wananchi wana majonzi. Ninaomba serikali, naomba waziri wa fedha, mwana Singida mwenzangu, awaangalie wananchi wa mkoa wa Singida, wasipunguze kodi za mafuta ghafi yanayotoka nje ya nchi, ili angalau alizeti ipande kidogo, ili Watanzania waliolima mwaka huu kwa ushawishi wa serikali yao ya Chama cha Mapinduzi waweze kunufaika na mazao yao. Mheshimiwa Spika, nchi hii ya Tanzania ili tutoke katika umaskini, na kama alivyosema hapo Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwamba uti wa mgongo wa nchi hii ni kilimo, na wakulima ndio asilimia kubwa ya Watanzania. Kilimo cha umwagiliaji ndio suluhisho. Leo tunapozungumza hatujafikia 10% ya ardhi ambayo inafaa kwa kilimo kulimwa Tanzania. Tuna eka zinazopungua milioni 1 za umwagiliaji. Tumeona Mheshimiwa Spika, bajeti ilivyoongezeka mara tatu kwa 300% bajeti iliyokwisha, lakini hatujaona mafanikio kwa 50% ya kilimo cha umwagiliaji katika maeneo yetu. Mimi ninapozungumza hapa sina skimu hata moja iliyo kwenye mpango kwa bajeti iliyopita. Kama mbunge wa jimbo, halmashauri yangu katika halmashauri 184, halmashauri ya Itigi haimo katika mipango ya Wizara ya Kilimo. Kama tuna nia ya kuisaidia nchi hii tutokane na umaskini na watu wetu, tutoke katika kilimo cha kutegemea mvua. Hatuwezi kutoka moja kwa moja, lakini tusaidie wananchi wetu, tuongeze skimu za umwagiliaji katika maeneo yetu. Ardhi inayofaa kwa kilimo cha umwagiliaji kwa mujibu wa maelezo ya kitaalamu ni ekari milioni 22. Leo ekari milioni 1 hatuna Tanzania. Katika bajeti iliyokwisha Wizara ya Kilimo, ukiondoa kule kwenu Mbeya, Mheshimiwa Spika, ile Madibila, maeneo mengine bado tunahangaika tu. Ninaomba sasa serikali itie mkazo katika kilimo cha umwagiliaji, kitakuwa na tija na ni mkombozi wa wananchi wetu. Mheshimiwa Spika, kwenye ruzuku za mbolea kuna jambo ambalo tunashangaa ni kwa nini linatokea. Mmegawa wakulima kwa madaraja, wakulima wa pamba, wakulima wa tumbaku, ruzuku ya mbolea yao haina ruzuku. Maana yake ni nini? Hawana faida, hawafai, hawatakiwi. Kwa nini mbolea isiyo na ruzuku kwa wakulima wote? Uchague zao la kulima ili iwe tija kwa mwananchi. Inapoongezeka bajeti ya Wizara ya Kilimo, kwani hawa wakulima hawajachangia? Wakulima wa pamba hawajachangia katika mapato ya nchi hii? Hawajachangia kodi ambazo zimesababisha wao kuongezewa? Wakulima wa tumbaku ambao kule kwangu Itigi nao wanalima, mbolea yao haina ruzuku. Ninaomba serikali iondoe ubaguzi wa kubagua wakulima wa aina ya mazao fulani. Twende kama wakulima, ruzuku inayokuwa mbolea nchi nzima wapate ruzuku ya mbolea. Mheshimiwa Spika, nina jambo lingine ambalo nataka kulichangia, mifumo ya TEHAMA. Mifumo ya TEHAMA katika halmashauri zetu. Serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia mawaziri wake hawa wamepeleka miradi mingi katika maeneo yetu, lakini mifumo haifunguki, miradi haitekelezeki. Wanachukua bidhaa za watu, wanachukua mafuta kwenye mapetrol station, namna ya kuwalipa inakuwa mtihani. Mheshimiwa Spika, tunaomba mifumo ifunguke, lakini pia isomane. Mifumo ya halmashauri haisomani na TRA, mifumo ya halmashauri haisomani na maeneo mengine, hata bandari na TRA mifumo haisomani. Maana yake nini, Mheshimiwa Spika?
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika, tunatamani kuona mifumo hii iwe mifumo imara ambayo ili utekelezaji wa bajeti na hasa utekelezaji wa miradi hii kule vijijini kwenye halmashauri yetu iweze kufanyika vizuri.
Taarifa.
Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Yahaya Massare, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Tabasamu.
Mheshimiwa Spika, nataka kumpa taarifa msemaji ni kwamba sasa hivi leo ni siku karibu ya 25 halmashauri zote zimesimama uendeshaji wake na mifumo imezimwa, na tunakwenda kumaliza bajeti. Tunataka hili analolizungumza Mheshimiwa Yahaya ni la msingi, shughuli zimesimama za serikali. Nini mustakabali wa hili jambo? Asante.
Mheshimiwa Yahaya Massare, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, taarifa naipokea kwa sababu ni suala la ukweli. Mimi ninapozungumza hapa, halmashauri yangu ya Itigi vitu vimesimama. Serikali imetuletea, tunajenga hospitali ya halmashauri pale ya wilaya, lakini wale wanaotusaidia kuleta kuhudumia pale wamesimama na wamekwama kwa sababu mfumo umezima kwa muda mrefu. Hata madiwani wangu, Mheshimiwa Spika, kule Itigi hawajalipwa kutokana na mifumo imesimama, imezimika, haifanyi kazi. Kwa hiyo ni mambo ya kweli na nataka tuende sasa tuwe na mifumo imara ambayo itafanya kazi kwa weledi, Mheshimiwa Spika wetu. Mheshimiwa Spika, mimi nataka nichukue fursa hii kuishukuru serikali kwa namna ilivyofanya hasa katika miundombinu. Tumeona mabarabara makilomita yakisainiwa majuzi tu. Kwangu kule Itigi tunajenga barabara kwa kiwango cha lami kilomita 56.6.
Ninaomba sasa Wizara ya Fedha, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, imebaki kilomita 356 kuja Mbeya kule kwako Mheshimiwa Spika pale Makongorosi.
Aya, asante sana. Aya, asante sana.
Naomba sasa basi Mheshimiwa Waziri aiweke katika mipango yake na mimi niingie katika utaratibu huo wa barabara ya lami. Asante sana kumalizia barabara ya Makongorosi Mkiwa hadi Itigi. Asante sana. Asante Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja hizi za Wizara ya Fedha, hoja za bajeti.
Mheshimiwa.